Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa majina naitwa Nabii Eliya Kilagula wa kanisa la Patmo Ministry lililoko jijini Mwanza, Kanyelele. Ninayo furaha kwa namna pekee zaidi siku ya leo niweze kushare nawe juu ya mambo muhimu ambayo Bwana ameyafunua kwa ajili ya mwaka huu 2021. Lakini pia kabla sijaanza kwenda kukueleza juu ya yale mambo ambayo Mungu ameyafunua kwa ajili ya mwaka huu 2021 kwa ajili ya nchi yetu, nataka niseme kitu kimoja. Nilikuwa kwenye mfungo wa takribani masaa 66 kabla ya kupokea mwaka 2021. Nikimsihi Mungu aweze kunipa neno la kinabii kwa ajili ya mwaka huu 2021. Neno la kinabii ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa 19, maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Basi ilikuwa kuna umuhimu zaidi ya kusema na Bwana kwa ajili ya kutupatia neno la kinabii kwa ajili ya mwaka 2021. Biblia inaposema kwa habari ya neno la kinabii ni taa ing'aayo, maana yake neno la kinabii ni mstakabali wa maisha ya mwanadamu juu ya mwaka na juu ya majira husika. Kwa yeyote anayetembea kwa mifumo ama anayetembea kwa ufunuo wa kinabii, maana yake maisha yake hayatabaki kama yalivyokuwa. Na hata ukisoma vitabu vya Injili utakuja ugundue wazi kwamba Yesu Kristo, ujio wa kuja kwake Yesu Kristo ulitabiriwa kabla ya Yesu Kristo kuja. Maana yake neno kutabiriwa ilikuwa ni neno la kinabii ambalo lilitabiriwa kwamba Yesu Kristo atazaliwa. Amen. Kwa hiyo maana yake neno la kinabii ni muhimu sana. Baada ya kufanya maombi kwa muda mrefu nikiwa nimefunga masaa 66 bila kula wala kunywa, ndipo Bwana akanipa neno la kinabii kwa ajili ya mwaka huu 2021. Akanipa neno la kinabii kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 30 mpaka ule wa 38. Nitakwenda kusomea ili uweze kujua neno la kinabii maana yake ni nini na nini ambacho unapaswa kukifanya. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. 31. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo aliyeijiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. 32. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mifereji kama wa vipimo viwili vya mbegu kuizunguka madhabahu. 33. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. 37. Unisikie ewe Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo yao wakurudie. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka kuteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Haleluya. Utajaribu kuona hapo wazi kuwa Nabii Eliya alitaka ishara kutoka kwa Mungu. Nabii Eliya Alihitaji ishara kutoka kwa Mungu. Kumbe basi ishara ilipotolewa ama Bwana aliposhusha ule moto na kuteketeza sadaka ile iliyokuwa imeandaliwa na nabii Eliya, moto ulishuka. Moto ule uliposhuka, watu waliamini baada ya kuiona ishara ya moto kushuka kutoka mbinguni. Na mimi leo nataka nikwambie kitu cha ajabu sana. Wakati tukiwa katika mkesha huo, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, tukiwa kwenye mkesha wa kupokea mwaka mpya 2021. Baada ya kuwa imefika saa 6 usiku, kwa maana ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, nikiwa madhabahuni tuliwasha mishumaa. Baada ya kuwa tumewasha mishumaa, tulizima taa, mishumaa ikawa imewashwa. Jambo la ajabu sana ambalo lilitokea, ishara ya ajabu sana ambayo ilitokea, moto ulishuka kutoka mbinguni. Moto ulishuka kutoka mbinguni. Nikiwa nimekaa madhabahuni nilishangaa, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawa umeshuka kwenye ile mishumaa. Moto ule ulipokuwa umeshuka kwenye ile mishumaa, oh haleluya, Bwana ni mwema sana. Ni ishara ya ajabu sana. Moto ulipokuwa umeshuka kwenye ile mishumaa, haleluya, moto ulipokuwa umeshuka kwenye ile mishumaa, moto ule uliendelea kusambaa kutoka pale madhabahuni. Nilipokuwa nimeshika mshumaa wangu nimenyoosha juu, moto ule ulishuka mpaka kwenye ule mshumaa. Uliposhuka kwenye ule mshumaa niliyokuwa nimeushika, ghafla ule moto ulianza kutambaa kutoka kwenye mkono wangu kwenye ule mshumaa kwenda moja kwa moja mpaka kwa waumini. Unaweza ukajaribu kuona namna ambavyo moto ulivyokuwa. Moto umeshuka na ukaenda moja kwa moja mpaka kwa waumini. Kila muumini mmoja mmoja aliyekuwa ameshika mshumaa na kuwasha na kunyosha juu, ule moto ulikwenda na ukaenda ukagusa mshumaa wake. Ikawa ni ajabu, ikawa ni muujiza wa hali ya juu sana, ikawa ni ishara ya ajabu sana. Amen. Ikawa ni ishara ya ajabu sana. Kwa nini maana yake? Unaweza ukajaribu kujifunza hapa. Nilipopiga magoti kumwomba Mungu kwa ajili ya Bwana kunipa neno la kinabii la mwaka, ndipo Mungu akanipa neno la kinabii kutoka kitabu cha Wafalme, kama ambavyo nimesema, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 30 mpaka ule wa 38. Mungu akawa amenipa neno la kinabii pale kwamba Mungu wa Eliya anajibu kwa moto mkali. Utajaribu kujua kwamba au kujaribu kuona kwamba kwa nini andiko hili linaeleza kwa habari ya Mungu kushusha moto kutoka mbinguni, alafu kwenye mkesha wa kupokea mwaka mpya, tulipopokea mwaka mpya, unaona moto kutoka mbinguni unashuka, unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mishumaa ambayo tumeishika. Nini maana yake? Maana yake kulikuwa kuna uhusiano wa karibu kati ya neno la kinabii ambalo nimepewa na ishara iliyotokea. Amen. Kati ya neno la kinabii ambalo nimepewa na ishara ya moto iliyotokea. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Yawezekana pia kwa namna moja ama nyingine, huenda uliingia kwenye wokovu ama upo kwenye wokovu, lakini changamoto ambazo unakutana nazo zinasababisha zikufanye zikurudishe nyuma. Lakini nataka nikwambie huna sababu ya kurudi nyuma. Hata kama umeomba kwa muda gani, umefanya maombi kwa muda gani, umefunga na kuomba kwa muda gani, pengine haujajibiwa. Si kwamba Mungu hataki kukujibu. Mungu anasubiri wakati sahihi wa kukujibu. Kupitia shuhuda hii, kupitia ishara hii ya moto ambayo imetokea katika madhabahu ya Patmo Ministry, ishara hii ikawe ni mstakabali pia kwenye maisha yako. Uweze kuona iwe ni mstakabali kwenye maisha yako ya wokovu, iwe ni mstakabali kwenye maisha yako ya kiroho. Uamini wazi kuwa Mungu yupo na Mungu anasema na anaendelea kusema na watumishi wake, anaendelea kusema na manabii wake. Na ndio maana leo nimekuja kushirikisha ushuhuda hii ajabu, ishara hii ajabu. Amen. Ishara hii ajabu ya moto. Pale madhabahuni tulipokuwa kanisani, kila mtu mmoja alishangaa alipoona ishara hii. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ambavyo moto huu umeonekana, kama ambavyo moto huu umeshuka kutoka mbinguni na kuja moja kwa moja kwenye madhabahu ya Patmo Ministry, kuja moja kwa moja kwenye mishumaa ambayo tuko tumeiwasha, ninaona maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu. Ninaona maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu. Moto huu huje sasa ukaharibu kila kazi ya ibilisi, ukaharibu kila nguvu ya giza, ukaharibu kila nguvu ya giza, Ukaharibu kila magonjwa ambayo amekutupia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaona maisha yako yanabadilika. Ninaona taabu yako inaondolewa. Ninaona unatoka kwenye shida ulionayo. Moto huu unaachilia sasa. Moto huu ukaachilie, moto huu ukavunje na kuharibu, moto ukateketeze kila nguvu ya giza katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmo TV, nataka nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana, kwamba moto huu ni ishara, na hii ishara haikuwa kwa ajili yangu tu peke yangu, haikuwa kwa ajili tu ya kanisa la Patmo Ministry, bali hii ni ishara kwa ajili ya Tanzania nzima, hii ni ishara kwa ajili ya dunia nzima, hii ni ishara kwa ajili ya mwaka huu, hii ni ishara kwa ajili ya mwaka huu. Wewe nataka nikuambie kitu kimoja, utakayeamini, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen. Nataka nikwambie kuwa, nataka nikutie moyo kwa namna pekee sana. Haijalishi ni miaka mingapi, ni taabu gani ulionayo, umeteseka kwa muda gani, umetaabika kwa muda gani, Mungu ana nguvu ya ajabu. Mungu yupo. Mungu anasema bado. Mungu anasubiri upige magoti na kuomba. Unachopaswa kukifanya, usichoke kumtafuta Mungu, usichoke kumwabudu Mungu, usichoke kufunga, usichoke kuomba, usichoke kufunga, usichoke kuomba, maana Mungu ana makusudi. Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mungu atageuza historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza ukajaribu kuuliza ama unaweza ukajaribu kujiuliza, kwa nini niliamua kufunga masaa takriban 66 nikimwomba Mungu anipe neno la kinabii, ama nikimwomba Mungu anipe ishara. Nilipofunga na kuomba, nilimwambia Mungu anipe neno la kinabii, na baada ya kumwambia Mungu anipe neno la kinabii, nilimwambia Mungu afanye ishara juu ya neno la kinabii ambalo amenipatia. Amen. Ukisoma pale kitabu cha Isaya pale, amen, kitabu cha Isaya pale ile sura ya 7 na ule mstari wa 11, Biblia inasema kitu cha ajabu sana hapo. Kitabu cha Isaya ile sura ya 7 na ule mstari wa 11, maandiko yanasema, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Itake ishara, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali pa juu sana. Biblia inatuambia tuitake ishara. Biblia inatuambia tutake ishara kwa Bwana, tutake ishara kutoka kwa Bwana. Na ndiyo sababu iliyosababisha mimi kumwambia Mungu, unaponipa neno la kinabii, ninaomba utende ishara, ninaomba unipe ishara itakayothibitisha juu ya neno la kinabii ambalo umenipa kwa ajili ya mwaka. Naye Mungu akatenda.
Kisha nikaona neno la kinabii la mwaka limeandikwa kwa moto.
Nataka nikwambie usihofu. Nataka nikwambie usiwe na hofu. Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako haitakuwa kama ilivyokuwa. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti. Huu ni mwaka wa udhihirisho. Ni mwaka wa udhihirisho. Mungu anakwenda kujidhihirisha. Mungu anadhihirisha kwamba yeye ni Mungu, na kila anayemwabudu na kumtumikia katika roho na kweli, maisha yake yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nilipoendelea nikiwa kwenye mfungo pale, wakati naendelea na mfungo, nilimwomba Mungu pia. Mungu akawa amenifunulia, Mungu akawa amenipa mambo muhimu yatakayotokea katika nchi yetu. Mungu akanipa mambo 9 muhimu. Mungu akanipa mambo 9 muhimu yatakayotokea katika nchi yetu. Mambo 9 ambayo yanakwenda kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Amen. Naomba unisikilize. Nimesema kwa majina naitwa Nabii Eliya Kilagula wa kanisa la Patmo Ministry for All Nations. Na leo nakwambia kitu cha ajabu sana. Mungu amenipa mambo 9 ambayo yanakwenda kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo la kwanza ambalo Mungu amenipa, ambalo Mungu amenifunulia, ambalo Mungu amelionyesha, litakwenda kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, litakwenda kutokea katika nchi hii. Mwaka huu 2021 utakuwa ni mwaka wenye ajali nyingi sana ambazo zitatokea kwa mfululizo. Nasema mwaka huu 2021 ni mwaka ambao utakuwa na ajali nyingi sana ambazo zitatokea kwa mfululizo. Mwaka huu 2021 ni mwaka utakaokuwa na ajali sana ambazo ajali hizi zitatokea kwa mfululizo.
Amen. Jambo la pili ambalo Bwana amenipa, hali ya kiuchumi ya nchi yetu Tanzania itakuwa na changamoto nyingi sana. Itakuwa na changamoto nyingi sana. Hali ya kiuchumi itakuwa na changamoto. Lakini licha ya hali ya kiuchumi ya Tanzania kuwa na changamoto kubwa, Mungu ataingilia kati. Oh, haleluya. Licha ya hali ya kiuchumi ya Tanzania kuwa na changamoto kubwa, Mungu ataingilia kati changamoto hizo na hatimaye hali itakaa vizuri. Lakini mwaka huu katika uchumi wa Tanzania utakuwa na changamoto kubwa sana, lakini Mungu ataingilia kati. Jambo la tatu ambalo Mungu amenipa, ambalo Mungu amelifunua kwa ajili ya nchi yetu hii, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya watu wa Tanzania, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Jambo la tatu, mwaka huu watu wengi watakwenda kufukuzwa kazi. Mwaka huu wafanya kazi, wananchi wa Tanzania wanaofanya kazi Tanzania katika makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, sekta mbalimbali, Bwana amenifunulia watakwenda kufukuzwa kazi walio wengi zaidi, kwa sababu watu hawafanyi kazi, wanafukuzwa kazi kwa sababu ya utendaji wao wa kazi ni mbovu. Watafukuzwa kazi kwa sababu ya utendaji wao wa kazi ni mbovu. Walio wengi hawafanyi kazi kwa ufanisi, bali wanafanya kazi kwa mazoea. Hawafanyi kazi kwa ufanisi, wanafanya kazi kwa mazoea, wanategemea nguvu za giza. Hivyo mwaka huu 2021 wanakwenda kufukuzwa kazi. Mwaka huu 2021 wanakwenda kufukuzwa kazi kwa sababu wanafanya kazi kwa mazoea na kutegemea nguvu za giza. Nguvu za giza kwenye mwaka huu 2021 hazitakuwa na nguvu. Kwa hiyo wale ambao wanategemea nguvu za giza, wanaofanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, wanategemea nguvu za giza, nimeona wanafukuzwa kazi walio wengi. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Namba 4, moja ya vitu ambavyo Mungu amenifunulia mwaka huu 2021, wapo watu wengi ambao walifukuzwa kazi, walisimamishwa kazi kwa sababu ya ila. Watu waliwafanyia hila, wakawafukuza kazi, wakafukuzwa kazi kwa hila. Hawakufukuzwa kazi kwa sababu ya makosa walioyatenda, bali walifukuzwa kazi kwa hila. Nimeona Bwana anakwenda kuwarudisha. We ambaye walikufukuzwa kazi, we ambaye ulifukuzwa kazi, wakaeleza vitu ambavyo hukufanya, wakakupa tuhuma ambazo kuzifanya, wakakupa makosa ambayo kuyatenda, ninaona unakwenda kurudishwa kazi. Mwaka huu unakwenda kurudishwa kazi katika jina la Yesu. Nimeona unarudishwa kazi, nimeona unarudi kwenye nafasi yako ya kazi, ninaona unarudi kwenye nafasi yako, na zile stahiki zako ambazo ulipaswa kupewa, ninaona unapewa katika jina la Yesu. Ninaona unapewa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Namba 5, moja ya mambo muhimu ambayo Mungu ameyafunua mwaka huu 2021. Kumekuwa na matatizo sugu. Kumekuwa na matatizo sugu ambayo yamekuwa yakiyakumba taasisi mbalimbali. Kumekuwa na matatizo sugu katika taasisi mbalimbali, taasisi za kiserikali na taasisi zingine ambazo si za kiserikali. Yamekuwa ni matatizo sugu ambayo yamewatesa kwa muda mrefu. Kitu ambacho Mungu amefunua, matatizo ambayo yamewatesa kwa muda mrefu, matatizo sugu ambayo yameshindwa kutatuliwa kwa muda mrefu, mwaka huu 2021 Bwana amefunua. Nimeona matatizo hayo yanakwenda kupatiwa ufumbuzi wa kudumu. Matatizo hayo yanakwenda kuisha katika jina la Yesu. Mungu amefunua matatizo yamewatesa kwa muda mrefu. Wamekuwa wakishughulikia mambo kwa muda mrefu kwenye taasisi mbalimbali, wamekuwa wakishughulikia mambo kwa muda mrefu bila kupata ufumbuzi. Bwana amefunua mwaka huu 2021 matatizo yanakwenda kupatiwa ufumbuzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Namba 6, Bwana amefunua kitu cha ajabu sana kwa ajili ya nchi yetu. Namba 6, ama jambo la sita ambalo Mungu amefunua, nimeona wawekezaji. Wawekezaji watakuja katika nchi yetu, wawekezaji kutoka nje ya nchi, wawekezaji wa kimataifa watakuja katika nchi yetu. Serikali ya Tanzania, serikali yetu Tanzania, serikali yetu inapaswa iwape nafasi wawekezaji hao. Watakuja wengi na watawekeza kwenye miradi mbalimbali, watawekeza fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali. Narudia tena, nataka unielewe vizuri. Nimesema jambo la sita, Mungu amefunua Kutakuwa na wawekezaji. Wawekezaji watakuja katika nchi yetu. Hawa ni wawekezaji wapya, watakuja kwenye nchi yetu kutoka nchi za nje. Watakuja wawekezaji na watawekeza fedha nyingi sana. Kwa hiyo serikali ya Tanzania iwape nafasi wawekezaji hawa ili waweze kuwekeza na hatimaye Watanzania waweze kupata ajira katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Jambo la saba ambalo Mungu amelifunua, ambalo Mungu amelifunua kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Jambo la saba, kutakuwa na matukio. Kutakuwa na matukio yatakayokuwa yanajitokea. Matukio yatakayokuwa yanatokea. Kutakuwa na matukio katika nchi yetu yatakayokuwa yanatokea. Matukio yatakuwa yanatokea. Matukio haya, wale wahusika watakaokuwa wanayatenda matukio haya, ama wahusika wanaoyatenda matukio haya ambayo yatakwenda kutokea, hawa wahusika ambao wanatenda matukio haya, nimeona mamlaka husika inawadhibiti, mamlaka husika inadhibiti watu hawa, inawadhibiti watu hawa ambao wanasababisha matukio haya ambayo Mungu ameyafunua yatakayokwenda kutokea. Haya ni matukio yatakayokwenda kutokea kila baadhi ya mikoa, kila baadhi ya wilaya. Matukio nimeona makubwa ambayo yatakwenda kutokea, lakini mamlaka husika yatakwenda kuwadhibiti katika jina la Yesu. Amen. Amen. Jambo la nane, nimeona katika ulimwengu wa roho, nimeona Bwana amefunua, Bwana amenifunulia, Bwana amesema. Jambo la nane juu ya nchi yetu, nimeona katika nchi yetu mwaka huu 2021, nimeona nchi yetu inapewa tuzo nyingi zaidi. Nimeona nchi yetu inapewa tuzo nyingi zaidi. Rais wetu Tanzania nimeona anapewa tuzo nyingi za kimataifa kuliko miaka yote iliyopita. Nimeona tuzo, nchi yetu inapata tuzo nyingi, tuzo nyingi za kimataifa kuliko miaka yote iliyopita. Nimeona nchi yetu inapewa tuzo nyingi za kimataifa kuliko miaka yote iliyopita. Jambo la tisa, jambo la tisa muhimu ambalo Bwana amelifunua. Jambo hili la tisa, nimeona mwaka huu Bwana anasema mwaka huu hautakuwa mwaka mwepesi, utakuwa ni mwaka mgumu sana. Hautakuwa mwaka mwepesi, utakuwa ni mwaka mgumu sana. Hivyo basi, kwa kuwa mwaka huu sio mwaka mwepesi, ni mwaka mgumu sana, kila anayemwabudu Mungu, anayemtumikia Mungu katika roho na kweli, maana yake atakuwa ni rahisi kuvuka mwaka huu na kuingia mwaka 2022 akiwa na mafanikio, akiwa amefanikiwa, akiwa amepenya juu ya jambo ambalo linamsumbua ama limekuwa likimtesa kwa muda mrefu. Nasema hivi, mwaka huu 2021 sio mwaka mwepesi, ni mwaka mgumu. Bwana amesema mwaka 2021 ni mwaka mgumu. Hivyo tunamhitaji Mungu kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko miaka yote. Tunamhitaji Mungu kwa kiwango cha juu zaidi kuliko miaka yote, kwa kuwa huu si mwaka mwepesi, ni mwaka mgumu. Nitarudi pale namba 1 juu ya ajali nyingi ambazo Mungu amefunua. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Ajali hizi 99% ni ajali ambazo zitakuwa zinasababishwa na nguvu ya giza. Ni ajali ambazo zinasababishwa na nguvu ya giza. Hivyo basi tunapaswa kumwomba Mungu. Tunapaswa kumwomba Mungu ili Mungu atutoe kwenye shida hii. Tunapaswa kumwomba Mungu ili Mungu atutoe kwenye shida, kwenye tatizo la ajali. Maana ajali ikitokea watu wanakufa. Watu wakishakufa, maana yake uchumi lazima utashuka, maana watu wanaodhalisha watakufa. Kama watu wanaodhalisha wanakufa, maana yake uchumi lazima utashuka. Tunapaswa kumwabudu Mungu. Tunapaswa kumwomba Mungu ili Mungu atusaidie, ili Mungu atuokoe, ili Mungu atutoe kwenye shida hii ambayo itakwenda kutokea, kwenye shida hii ambayo Bwana amefunua itakwenda kutokea. Kwa hiyo nikushauri, nikuombe sana, unapotaka kutumia vyombo vya usafiri vya majini, nchi kavu na anga, unapaswa kumwomba Mungu kabla ya kupanda chombo hicho cha usafiri.
Unapaswa kumwomba Mungu kabla ya kupanda chombo hicho cha usafiri. Na ukiona ni vyema zaidi, tumia damu ya Yesu kufunika gari lako, tumia damu ya Yesu kufunika watoto wako, kutumia damu ya Yesu kufunika familia yako, tumia damu ya Yesu kujifunika pia. Unapoingia kwenye chombo cha usafiri chochote, ni vyema ukamwomba Mungu juu ya imani ulionayo, juu ya dhehebu ulionayo, juu ya dhehebu ulionayo, juu ya dini ulionayo. Unapaswa kumwomba Mungu ili Mungu akusaidie, ili Mungu atusaidie, ili Mungu awasaidie, na mwisho wa siku asipatikane hata yeyote atakayepata ajali. Naomba nikuombee sasa. Ninakuombea, ninakuombea katika jina la Yesu. Mipango ya ibilisi, mipango ya ibilisi iliyopangwa, mipango ya ibilisi aliyoipanga na mawakala wake, mipango ya ibilisi, mipango ya kuzimu aliyopanga na mawakala wake juu ya ajali, kwa jina la Yesu ninaitowesha hiyo ajali kwa moto wa Bwana. Ninaitowesha hiyo ajali kwa moto wa Bwana. Ninaitowesha hiyo ajali kwa moto wa Bwana. Ule moto ulioshuka katika madhabahu ya Patmos Ministry, ule moto ukatowesha hiyo ajali. Hayo mapepo yaliyoandaliwa kusababisha ajali, ninayachoma moto katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabilia. Ninakutabilia katika jina la Yesu. Msiba usitokee kwako katika jina la Yesu. Msiba usitokee kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Msiba usitokee kwenye familia yako katika jina la Yesu. Msiba upishe mbali katika jina la Yesu. Mungu akaingilie kati. Mungu aingilie kati familia yako. Mungu aingilie kati juu yako. Mungu aingilie kati afya yako. Mungu aingilie kati uchumi wako. Mungu aingilie kati nchi yetu. Mungu aingilie kati nchi yetu. Mungu aingilie kati uchumi wetu. Mungu aingilie kati kwa namna pekee. Mungu aingilie kati katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Amen. Amen. Amen.